Mainjinia, habari zenu. Samahani kwa kupoteza muda kidogo, lakini tunaendelea. Acha tumalize habari ya resista, namna ya kuzipima kwa kutumia multimeter, alafu kila kitu kikae sawa. Inachoonekana hapa mainjinia, hii ni resista. Resista hii tukiitazama hapa ni 470 ohms. Umeona? 470 ohms. Najua mtafahamu kwa nini naitwa 470 ohms. Tuko pamoja? Sasa leo tunaenda kujifunza jinsi ya kuipima hii resista yetu. Mita yetu kwa leo ni hii hapa mainjinia. Angalia hapa kuwa makini. Hii ndiyo mita yetu. Sasa nataka nitoe maelezo kidogo kuhusiana na mita, maana wengi wengine hawajui kutumia mita. Kuna watu wanafahamu, lakini kuna watu hawafahamu namna ya kuzitumia mita. Mainjinia, hapa imezimwa. Hapa palipoandikwa off, na maana mita imezimwa. Hapa kwenye 500, 200, muona haya maandishi meupe haya? Yaani na maana ukiweka hapa mita unapima volt za AC. Umeona hichi kialama hiki? Na maana ni volt zinazocheza cheza, volt ambazo ni za AC. Kwa hapa unapima volt kuanzia 1, 5, 10, 12 volt za AC hadi volt 500. Tuko pamoja mainjinia? Lakini hapa unapimia volt DC. Kwenye DC unaanza kupima hadi millivolt 200, yani volt chache za kiwango cha chini sana unaanza kuzipima hadi miliampere 200 mpaka volt 2. Lakini kama zimezidi volt 2, labda it's una beti ya simu, unapimia hapa kwenye 20 volt. Lakini kama labda una volt 24 au volt 36, yani volt zimezidi kwenye 20, zipo juu ya 20, una select kwenye 200. Lakini kama labda unakuta una volt labda 400 au una volt 300, yani kwenye circuit yako unajua kabisa kwamba volt zimezidi 200, unapimia hapa kwenye 500. Na maana mita yetu ya leo hapa ndo kipimo chetu cha mwisho. Nadhani umeshaona hapa. Umeona hapa tukiweka kwenye volt 500 inatuoneshea hapa kuwa ni danger, yani na maana hizo ni volt nyingi sana. Kwa leo tunaachana na hili swala, tutakuja kwenye kupima habari ya resistor maengineer. Resistor bana, tunaanzia kupima hapa kwenye alarm. Sawa maengineer? Kweni makini. Ukigonganisha hivi mita hapa, unasikia mita inavyopima, lakini inasoma 0 hapo 1. Tuko pamoja maengineer? Ina maana hapa ndipo ambapo kipimo cha resistor cha kwanza, lakini kipimo cha pili ni hiki hapa. Kipimo cha tatu cha resistor ni hiki hapa, kipimo cha nne, kipimo cha tano. Yaani hivi vyote ni vipimo vya resistor maengineer. Yaani kutoka hapa kwenye alarm nacho ni kipimo cha resistor. Sasa resistor kuanzia ohms 1 tunapimia hapa kwenye alarm. Kuanzia hadi ohms 2, 3 mpaka 10 tunapimia hapa kwenye alarm. Ina maana alarm ni kipimo cha resistor kutoka ohms 1 hadi ohms 999. Tuko pamoja maengineer? Naomba tusikilizane kwa makini. Hii ndio resistor yetu ile 470 ohms. Sasa tunataka tuihakiki kwenye mita. Je, ni ohms 470? Haya, tunashika, tunaibana namna hii. Inapima 465. Mainjinia, mita zetu za kawaida ziko tofauti. Kwa usikute mita imekupimia labda kama hivi ohms 464 wakati hapa ni ohms 470. Kwa hiyo ni swala la kawaida kukuta mita imepandisha au imeshusha kidogo, lakini maximum ndo hivi ohms 464. Hapa imeandika ohms 470. Kwa mahesabu ya kukadiria ni swala la kawaida. Kutokana na mita sometimes unakuta imeisha betri kama hivi, kwa unavyopima labda lazima ikuletee majibu tofauti. Kitu kingine mainjinia ni resistor nyingine. Hii resistor ni resistor, itazame kwa makini hapa mainjinia. Hii hapa ni resistor ohms 200 ni ohms 270. Hii hapa ohms 270. Sasa tunapima hapa tuhakiki mita yetu hiyo hapo. Umeona ohms 267. Hiyo hapo. Kwa hiyo hiki ndio kipimo chetu cha ohms. Kwa unaweza ukakuta umekutana na changamoto, resista imekuanguka au haina rangi au imesuguliwa au imekutana au imeungua. Kwa sometime unatumia mita kupima ili kupe hesabu kamili.